Karibu kwenye chaneli yangu tena. Leo nawafundisha jinsi ya kuremba keki kwa kutumia fondant. Karibuni sana. Usisahau kusubscribe channel yetu, comment na share. Hapo natengeneza bodi ya kuwekea keki yetu. Hiyo gundi nimeweka ni inaitwa edible glue. Ni gundi ambayo inaweza kulika, haina madhara. Natumia foil yetu na nasa vizuri, bodi yetu iko tayari. Hapo naanza kuweka buttercream chini ili kuishika keki ile ya chini ile kubwa. Basi hapo naanza hivyo, naweka buttercream juu icing katikati ya keki. Hii inasaidia kama kukata keki katikati, sio mtu wa kila icing anaitaka huku mwanzoni tu. Pia inasaidia kwa katikati pia kupata ile ladha ya icing. Basi hapo unaendelea vizuri, umeweka hivyo, unamalizia keki yako ya juu unafunika. Kama una ngazi nyingi zaidi ya hapo basi unaweza ukaendelea. Lakini hapo leo tuna hiyo pisi viwili tu. Ni vikubwa, hiyo keki ni ya inchi 8. Basi hapo naweka butter cream icing hiyo ya nyeupe. Unaisambaza vizuri taratibu. Hiyo butter iko so soft, iko soft sana. Kwa hiyo ni nzuri hata kwa wanaojifunza. Ukitumia keki na butter icing ya hivyo, basi inakuwa wepesi sana kutereza na kazi. Kazi inaenda vizuri. Kama hivyo unarekebisha, juu unafuta vizuri, unatengeneza. Unatumia scraper yetu, unasawazisha keki, unakata crumbs zote, basi keki yako iko tayari. Unaisubiri na kwenda kukauka kwa awamu ya, kwa hatua nyingine inayofuata. Hapa na keki yangu ndogo ambayo inakuwa itakuja kupanda juu ya ile kubwa, na iandaa pia ikiwa tofauti. Lazima utengeneze keki tofauti. Ukishaipamba, ukimaliza ndio unakuja kuziunganisha kuwa ngazi. Huwezi kuzipambia zikiwa pamoja. Pia zipo unazoweza kufanya hivyo, lakini njia yangu ya leo iko tofauti. Hii keki ya katikati ni red velvet, ni keki nyekundu ambayo mteja wangu huwa anapenda hii red velvet. Kwa hiyo nilifanya kumwekea kama surprise, hakuitaka kwa kipindi hichi, alioda keki tu, lakini huwa anajua anapenda red velvet. Kwa hiyo nikaweka red velvet katikati. Kwa hiyo naendelea na process ile niliyoanza mwanzoni. Nazungusha butter icing kama kawaida kwa juu. Keki yetu iko tayari hapo, inakwenda kukauka, kusubiri kufunikwa fondant. Fondant yangu iko tayari. Hapa namalizia kuisukuma vizuri, tayari kwa kufunika keki yetu ile ndogo ya juu ambayo ndio hii hapa. Hapo fondant yetu iko tayari hivyo. Basi tunakwenda tunaweka sawa. Fondant tunatakiwa unaiwahi kidogo. Kama keki haikukauka vizuri basi kidogo fondant itakusumbua. Lakini kama itatokea michaniko yoyote utaweza kuziba na maua, lakini vizuri fondant inyooke. Fondant iko hivyo, natumia hizo zinaitwa pasi. Zinaitwa pasi kwa wapishi wa keki, ndio jina ambalo tunalitumia. Kwa hapo tumenyoosha zile pembe. Hiyo ni kata, round cutter ambayo ina maua chini na round juu plain, ambayo inasaidia kukata hiyo. Tunatengenezea maua ambayo tunaita raffles. Ni maua fulani mazuri kama hivyo unavyoona tumeshakata. Jinsi ya kuyatengeneza, tutaanza moja moja, utaona inavyokuwa ni vile pale. Basi inatengenezwa kwa hivi, unatumia hicho kifaa, unakandamiza, inatokea hivyo. Kama hauna kifaa maalum kama hicho, unaweza ukatumia. Mimi mara ya kwanza nilikuwa natumia kalamu. Kuna zile biki ambayo mbele ina ncha ya namna hiyo ambayo umeziba kizibo chake. Inaweza kufanya hiyo pia kwa mwanzo, kwa wale ambao wanataka kujifunza. Basi hapa tunaunganisha keki zetu. Keki lazima uweke vijiti hivi chini kwanza ili keki ya chini isibonyezwe na keki ya juu. Kwa sababu ya juu ina box chini, utaona hapo box yetu ile pale chini.
Kwa hiyo box inakaa juu ya hivyo vijiti. Kwa keki yetu haibonyei kamwe, hata kama unasafirisha, hata kama keki ina uzito kiasi gani. Kwa hiyo ndo inaitwa cake stacking. Hiyo kijiti hizo viwili tunaunganisha kwa sababu kuna box jembamba katikati. Kwa hiyo unabonyeza sana inatoboa, keki yako haichezi. Hapa tunaanza kuweka raffles zetu, maua yetu ambayo tumeshatengeneza, yanavutia, yako vizuri. Tunaanza kuvipanga taratibu kuzunguka keki yetu yote. Hapo tunaingia kuingia rangi nyingine. Tumeanza pinki iliyokolea sana, tunafuata pinki na ambayo inapoteza poteza rangi. Alafu tunaingia baby pink ambayo inakuwa pale pink, pink ile ya mbali. Hapo tunafunga kwa design hiyo. Tunaingia baby pink ambayo ni pale pink, hii hapo pink ya mbali. Tunafuatanisha rangi hivyo. Unaweza kutumia rangi zozote unazotaka. Unaweza kutumia blue ukatofautisha, unaweza kutumia kijani, njano, ni matashi yako tu. Hapo unamalizia nyeupe, nafunga pale, nafunga kama boda kuzuia ile muunganiko wa keki ya juu na chini. Lazima ufikie hapo, ufunge hivyo. Basi keki yetu inamalizika kwa mtindo huo. Keki yetu imekamilika. Hapa namtengeneza huyu Cinderella na imani ma princess hawa. Siko vizuri sana na hawa katuni, ila ni mmoja wa ma princess. Amevaa nguo ya blue, kwa hiyo mimi nimependa nimvalishe ya pink ili aendane na keki yetu. Basi hapo namtengenezea hiyo round juu yake. Iko tayari kama hivyo imeonekana. Naipitisha hivyo kutafuta urembo tu kwenye ile keki ya juu, isiwe nyeupe sana, isibaki nyeupe sana, imechishe na keki iliyoko chini. Naweka na crown yake juu. Hiyo crown hapo, hiyo crown ni ya kawaida za birthdays. Watu wanavaa hizo, watoto wakubwa. Hapa naweka ua rose juu kuzuia vile vijiti visilete sura tofauti kwenye keki. Hapa natumia cutters za alphabet. Napenda kutumia jina kwa kutumia alphabet leo kwa sababu nimeona itapendeza zaidi, nimefikiri hivyo. Kwa hiyo nimekata hizo kata zetu hapo, unaona nimepata jina la mteja wetu, ni binti anaitwa Zamzam. Hiyo tunakamilisha, tunaweka jina letu vizuri. Alphabet zimekatwa sawa sawa. Nakwenda unaitafuta round vizuri ili uishie herufi ya mwanzo na mwisho viuiane. Keki yetu iko tayari. Princess wetu ameonekana safi, rangi ziko vizuri. Kwa kweli keki ndio iko hivyo. Usisahau kusubscribe channel yetu, comment na ushare. Karibu sana Mziwanda Bakers.